Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa pamoja na ALIKIBA. Kuna mashabiki bwana hapa wameweza kufunguka makali kwelikweli, wameweza kufunguka vitu mbalimbali kutokana na hii story kutoka Twitter. Unajua kwa Twitter bwana kunakuwa kunaibuka na mambo mbalimbali ambayo mimi nakuwa nakusogezea. Na hapa bwana kuna huyu jamaa ambaye anajiita Bagcheza. Anajiita Bagcheza. Amekuja na kusema kwamba kwa sababu sasa hivi wote hawa wametoa wimbo, wametoa nyimbo. Zuchu katoa nyimbo mbili, Konde Boy katoa nyimbo mbili, ALIKIBA katoa nyimbo mbili, ambapo Zuchu ni Love pamoja na Kwikwi, ALIKIBA ni Tile pamoja na Asali, Diamond, Harmonize ni Fire pamoja na Ameloa. Ni Fire pamoja na nini jamani? Harmonize nimesahau. Okay. Sasa hapa tuko na ALIKIBA pamoja na Zuchu. Shabiki huyu bwana yeye anasema kuwa Tile ya ALIKIBA ukijumlisha na Asali ya ALIKIBA, yani hizo nyimbo mbili ambazo ALIKIBA kaweza kuzitoa, hizo ni sawasawa na wimbo mmoja wa Zuchu ambao ni Love, ambao kamshirikisha Adekunle Gold kutoka huko nchi za wenzetu. Sasa huyu akaja akasema, mdau wetu anasema kuwa hizi nyimbo mbili za ALIKIBA pamoja na za ALIKIBA, yani Tile pamoja na Asali ni sawasawa na Love ya Zuchu. Yakaja akasema kwamba ukweli unauma, ila ukibisha akasikiliza hiyo Love ya Zuchu vizuri utajua balala hiyo ngoma, yani ni kama mbele. Yakaja akasema ukweli mchungu, nenda Boomplay ya Zuchu ukasikiliza hiyo Love ya Zuchu ina sasa hivi streams milioni 1, lakini Kiba ukijumlisha zote bado hazifiki. Unaona bwana. So huyu hapa mwingine akaja akasema naona Zuchu tunampa bichwa sana kufanya show, tunampa bichwa sana. Kafanya show gani nje ya nchi yenye hadhi kama ambazo aga anafanya ALIKIBA? Yakaja akasema kwamba Harmonize ndo anashikilia usukani YouTube na nyimbo zote za Zuchu toka aanze kuimba ndo mziki mmoja wa Kiba. Kwamba na nyimbo zote za Zuchu toka aanze kuimba ndo mziki mmoja wa Kiba. So king is still king. Huyu hapa mwingine akaja akasema, si unakumbuka Zuchu alisema yeye anataka kupambana na wanaume, so ndo hivyo anapambana nao. Kwa sasa kwamba mkisha tokaga akaja akasema kwamba unamkosea, umekosea, iko hivi: Tile plus Ameloa plus Leave Me Alone plus Asali plus ile nyingine pia ni sawasawa na Kwikwi ya Zuchu. So nimekumbuka ngoma mbili za Harmonize ni Leave Me Alone pamoja na Leave Me Alone pamoja na Fire. Kwa sasa kwamba kuna muda wa Tanzania mnakuaga na mapenzi na msanii hadi mnakuwa vichaa. Akaja akasema kuna anasema eti oh, Diamond sasa hivi hana tofauti na Bwana Misosi, nitoke vipi? Kashachuja kimziki. Aendelee tu kula unga na kufuga machawa basi. Mziki ndo kuisha habari yake. Utunzi zero kabisa. Baraka ya kufuga machawa basi mziki kuisha habari yake. Ya mwingine akaja akasema kwamba ukweli usiokuwa na makando kando. Kwa sasa Mondi ndiye mwenye nguvu ya kupambana na Zuchu. Ukibisha nenda YouTube kisha utanishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba yani ALIKIBA bora asingetoa ngoma tu kama hazipo yani. Kesho Simba anakuja anafunga kazi kabisa. Mwingine akaja akasema ALIKIBA nakwambiaga kila siku brother, tafuta kanzu, fungua madrasa. Huenda Mungu ana jambo zuri sana na wewe kwenye upande wa imani. Anasema kimziki wewe kwa sasa unatia aibu tu. Kuna muda nikiona unatoa nyimbo alafu unakutana na Zuchu, najisemea kimoyomoyo, Mungu msaidie ALIKIBA asije aibika tena mbele ya huyu Simba jike. Anasema siku nyingine bora uwe ukiona Lavalava anatoa nyimbo basi nawe unatoa nyimbo, japo Lavalava akakupita kidogo mno kimziki. Akaja akasema kwamba mpumbavu wewe, jinga kabisa. Sasa kwamba kwani ile Tile na Asali ni nyimbo au?
Na kaimba nani? Au unamaanisha Zuchu kazijumlisha ndo zikawa lavu? Anasema hebu nisaidieni jamani, maana nimeshindwa kuelewa kuwa Alikiba kwani ametoa nyimbo. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mfalme ni mmoja tu Tanzania nzima, ngoma zake zinatakiwa upate hisia. Anaimba kwa hisia mno, hatupendi ngoma za ovyo. Zuchu ni mpumbavu tu, mfalme yuko moto sana. Alikiba hawakuwezi miaka buku, wakacheze wanapochezeaga. Mwingine akaja akasema yes, ukweli usemwe, Alikiba mashairi na melody zimepoa kwa kweli, mziki sio sauti. Anasema kwamba sauti ipo kwenye tune na soul. Kiba amekosa hivyo, ndio maana nyimbo za zamani za Diamond Platnumz zikaribia zote zime stand a test of time, unlike Kiba nao mtoto wa kiume wa kwamba nao mtoto wa kike wa Chibu anawaburudha boss Alikiba pamoja na Konde Boy. So hapa anasema kwamba nyimbo za zamani za Alikiba hazina test ukilinganisha na za Diamond. Okay. Huyu akaja akasema kwamba yani kibakuli eti yani kibakuli changanya na huyu mvuta bangi amchungulia nyuchi za mama na mtoto kwa Zuchu hawaingii hata robo. Hatusemi kwa chuki, ila takwimu zinaonesha mama na mama hawa watu ni haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba huo ni mtazamo tu na sidhani kama una ukweli ndani yake. Ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.